Haya tena ni wakati mwingine ambao ninakuletea update, ninakuletea makala hii ya wachezaji wawili, yaani ni bato kubwa sana, bato ya kufa mtu kati ya Fred Michael Kouablan pamoja na mchezaji wa Yanga Sports Club anaitwa Kennedy Musonda ambaye amekuwepo kwenye kikosi cha Yanga kwa misimu miwili sasa, na Kouablan ndo ameingia sasa kwenye hii nusu ya msimu. Wengi wameinuka na kusema Fred Michael Kouablan ni bora kuliko Kennedy Musonda, na wamekuwa wakisimama na vigezo kadhaa, lakini kimoja ni kwamba wanatupa homework ya kufanya analysis ya kuangalia tokea msimu umeanza performance ya Kennedy Musonda, mechi alizocheza na mechi alizocheza Fred Kouablan. Kennedy Musonda amecheza mechi nyingi kuliko Fred Kouablan, na ukiangalia kwenye matokeo ya kilichofanyika ni kwamba Kennedy Musonda matokeo ambayo ameyaleta kwenye timu ni madogo kuliko Fred Kouablan. Tokea ameingia kwenye msimu huu Kennedy Musonda hajafikisha magoli hata matano tokea ameingia kwenye msimu huu, lakini Fredi mpaka sasa amefikisha magoli, ameshaingia kwenye magoli 10. Kwa hiyo ukiangalia muda wa kutumikia timu zao Simba na Yanga, na ukiangalia idadi ya magoli kwa Fred Kouablan pamoja na Kennedy Musonda, utaona kwenye takwimu Fred Kouablan amekuwa ni mchezaji ambaye ni mwema na takwimu ni mzuri na takwimu zinambeba kuliko Kennedy Musonda. Hebu fikiria Kennedy Musonda mpaka sasa hajafika hata magoli 6. Lakini Fred Kouablan tokea ameingia amefunga magoli mengi na wastani wake ni mzuri, kwamba kila mechi akiingia ana wastani wa kufunga goli kwa mechi alizozicheza, maana wametofautiana mechi nyingi sana. Fred Michael ana mechi ambazo zimevuka 10, lakini huyu mwingine anakaribia mechi 20 kucheza, lakini idadi ya magoli ni chache sana kwa Kennedy Musonda kama striker au mshambuliaji, lakini Michael Fredi yeye takwimu zinambeba, yuko vizuri na anafunga. Yani tunaweza kusema kati ya Kennedy Musonda na Fred Michael Kouablan, yupi ambaye ni goal machine? Tunaweza kusema Fred Michael Kouablan ni goal machine na ni mashine kweli kweli. Kennedy Musonda yeye ni raia wa Zambia ambaye ametokea kwenye klabu ya Power Dynamo, na pale klabu ya Power Dynamo wakati anaondoka yeye ndo alikuwa anaongoza au alikuwa kinara wa magoli, na alipoingia Young African alimwachia mchezaji mmoja ambaye anaongoza kwa sasa pale anaitwa Yeli Andiboyeri, ndiye ambaye anaongoza kwa idadi ya magoli pale katika ligi ya Zambia. Kennedy Musonda yeye yupo Tanzania, ligi ya Bongo, katika klabu ya Yanga Sports Club, na anahusishwa pia kwamba anaweza kaondoka kwenye msimu huu. Wengi wanasema uongozi unasema hawajaridhishwa na kiwango chake, lakini wengine wanasema amepata ofa nje ya nchi.